Unaona Harmonize akiposti, anaposti wimbo wake umetrend katika nchi za Ulaya, Marekani, Asia, anaposti zile nchi zote na anaposti na namba. Nimwambia huo ndio ukubwa. Ukubwa wa msanii, posti namba za nchi ambazo zimeendelea kimuziki. Ukienda kuweka rekodi huko, tupostie kama alivyoweka rekodi ya Single Again Israeli, Germany, Katari, China, si Japani, si Korea, nchi ambazo ni ngumu kutoboa kimuziki. Harmonize amekwenda ameshika namba kubwa on trending. Tunavyozungumza mimi na wewe, Sensema imekwenda kushika namba kubwa katika nchi ambazo ni ngumu, nchi ambazo zina ubaguzi kama nchi ya Ujerumani, Qatar, Israeli, China, wapi na wapi wakasikiliza Bongo Flava. Lakini Sensema imetoboa huko. Sasa mwambieni huyo wa Komasava kama katoboa tuletee namba. Tumetoboa kwa watu kufanya challenge. Juzi nimeona ameshare eti huyu nani huyu? French Montana. Eti wa French Montana amekaa amesikiliza. Ile ni klabu ile. Ile ni klabu. Wenzetu klabu za Ulaya kupigwa wimbo unalipia. Ni mtu ambaye alikuwa ni team WCB alienda akarequest ule wimbo ukapigwa wakati French Montana yumo, akarekodi wakapostiana. Huo ni utoto, na ndio maana mziki wetu wa Bongo Flava hauendelei kwa sababu wasanii wetu wamejaa utoto. Baadhi ya wasanii wamejaa utoto. Sasa huu ujanja ujanja haukufikishi mbali.
Mr. Pimbi, tumeongea sana ndugu yangu hapo kuhusu mambo ya Sensema na nini. Tuhame kidogo huko. Tuliona pia juzi kati wakati mmefanya press conference wewe na ndugu zako kina Ustaz Juma na Musoma na nini, mlizungumzia kuhusu Diamond kutoshiriki kwenye shughuli ya uzinduzi wa album ya Harmonize Mlimani City na akiwa amealikwa. Lakini nimeona baada ya kuposti ile press, comment ambazo zilikuja ni za watu kwamba kwa nini mmemshikilia Diamond na wakati mtu tu ambaye anaonekana kuwa ni mwanafamilia wa Konde Gang na ni baba kama, yani kama ni mlezi wa Harmonize, Jembe ni Jembe hakuonekana kwenye ile shughuli. Kumbukumbu zangu zikaniambia pia ni muda mrefu hatujaona picha matukio ya pamoja kati ya Harmonize na Jembe ni Jembe. We ni mzee wa facts, we ni mwanafamilia wa Konde Gang, tupate facts kwenye hili. Mmemlaumu Diamond kutoonekana Mlimani City kwenye uzinduzi wa album. Jembe ni Jembe hakuonekana pia, wananchi wanasema hivi.
Jembe ni Jembe ni businessman, mmoja ya wafanyabiashara wakubwa sana katika nchi yetu tulionao ni pamoja na Jembe ni Jembe. Kwa hiyo kuna muda atagandana na Harmonize, lakini kuna muda na yeye lazima ahakikishe biashara zake zinakwenda sawa. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba yupo katika shughuli zake za kibiashara, lakini Jembe ni Jembe bado ni mwana Konde Gang, bado ni meneja wa Harmonize, bado ni mtu ambaye anafanya kazi pamoja na Harmonize. Kwa hiyo hivi vitu vingine si usitegemee. Ni sawa sana vile Babu Tale. Babu Tale kwa Diamond Platnumz kuna muda ilikuwa ni all over the time yuko na Diamond, lakini baada ya kuwa mbunge umeona amekuwa busy kidogo, mara chache sana kumuona Babu Tale akiwa na Diamond Platnumz. Kwa hatuwezi kuanza kuuliza kwamba kwa nini ukaribu wa Babu Tale na Diamond umepungua. Hapana, yule na majukumu mengine. So Jembe ni Jembe ni moja ya wafanyabiashara wakubwa sana nchini. Kwa hiyo tunapokuwa hatumuoni karibu na Harmonize, na yeye anakuwa yupo katika shughuli zake za kibiashara. Kwa hiyo lazima tuelewe hayo mambo hayo.
Stori zilizopo ni kwamba wapo tena na Harmonize, hayupo tena Konde Gang.
Hizo taarifa mimi sina.
Na tukio kubwa kama la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwepo hata kama una shughuli zingine.
Hizo taarifa mimi sina. Lakini mimi hata juzi tu nilikuwa Konde Gang, nadhani umeona picha. Na nimekaa na Harmonize, nimemuuliza bana, haya maswali mimi naulizwa sana kuhusu Jembe ni Jembe. Unasemaje? Akaniambia Pimbi, Jembe ni Jembe yuko busy, kuna shughuli zake zimemtight, lakini very soon tu watamuona anarudi Konde Gang na ataendelea na shughuli zake. Kwa hayo hizo taarifa kusema Jembe ni Jembe hayupo Konde Gang tena, sina nini, mimi kwa kweli sina. Na kama nitazipata nitashare na nyinyi.
Yeah. Lakini story iliyopo ni kwamba yupo.
Yupo, yes yupo. Hata juzi mimi nilikuwa na Harmonize ninazungumza naye, nimemuuliza kwa sababu hayo maswali na mimi yananikuta kama ambavyo wewe umeniuliza, na mimi pia nimepata fursa ya kujaribu kumuuliza ili kuweza kujua ukweli, ili na mimi nikiwa naongea na watu kama nyinyi ndugu zangu nipate la kuzungumza na kuongea. Lakini jibu nililoipata kutoka kwa Harmonize, ameniambia Jembe ni Jembe bado ni familia ya Konde Gang na bado ni meneja Wa Konde Gang na ni meneja wa Harmonize kwa pamoja.
Yeah.
Yes.
Tumeongea mengi sana Mr. Pimbi, hebu tumalizie hapa. Wewe ni mzee wa facts na ni mzee wa kunyosha maelezo, upindishi.
Yes.
Stories zilizopo kwenye mtaa na mashabiki wanaofuatilia muziki wa Bongo Flava ni kwamba Rayvanny aliyekuwepo WCB na Rayvanny aliyetoka kujitegemea sio yule ambaye alikuwa WCB. Rayvanny wa WCB alikuwa ni mkubwa sana na alikuwa anatengeneza hit song nyingi kuliko Rayvanny huyu ambaye anajitegemea. Ina ukweli wowote hii?
Hayo maswali nimekutana nayo mengi sana ambayo watu wananiuliza Rayvanny wa WCB sio Rayvanny huyu ambaye sasa hivi anajitegemea. Nashindwa kujua wanaosema Rayvanny wa WCB na huyu wa sasa hivi, ameshuka. Nashindwa kujiuliza wametumia vigezo gani, kwa sababu Rayvanny tangu ametoka WCB ndipo alipopata kolabo na Maluma. Rayvanny tangu ametoka WCB ndipo alipopata nafasi ya kuperform Paris, Ufaransa, akiwa na Maluma katika moja ya show kubwa sana.
Lakini Maruma si ilitokea collab ambayo ilitokea kwenye Tetema ambayo ilikuwa imefanyika WCB.
Sasa ile iliyofanyika mara ya pili alikuwa tayari hayupo WCB. Umeelewa?
Lakini network, yani muunganiko si ulitokea kule kwenye Tetema ya mwanzo?
Twende sasa vizuri, mimi nakuhesabia. Rayvanny huyu huyu amefanya show katika moja ya kumbi kubwa sana ama arena kubwa sana nchini Dubai akiwa na Nora Fatehi. Hiyo ni baada ya kutoka WCB. Umeelewa? Rayvanny huyu huyu tunayezungumza ndio msanii ambaye anashikilia namba kubwa za kwenye Spotify, Boomplay na kwingineko kote. Ndio msanii anayeshikilia namba kubwa. Rayvanny huyu huyu ndio leo tunavyozungumza mimi na wewe yupo katika moja ya show kubwa sana katika nchi ya Albania. Hakuna mwanamuziki yoyote aliyefanikiwa kufanya show katika nchi ya Albania, Mtanzania au msanii yoyote kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla wanahesabika. Leo Rayvanny amepata show kwa mara ya pili. Kwa nini katika nchi ya Albania wanatambua Rayvanny na wanamwalika katika show yao kubwa? Maanake hii show ya Alpha Show inayofanyika katika nchi ya Albania na inafanyika katika uwanja mkubwa Air Albania Stadium, uwanja mkubwa katika nchi ya Albania, ni Rayvanny peke yake. Ukiangalia kwa mwaka 2024, nikikuuliza nitajie msanii ambaye amefanikiwa kufanya show kubwa zaidi ya Rayvanny, hakuna kwa mwaka huu 2024. Nikikwambia nitajie wimbo ulioweka rekodi kwa mwaka 2024 kupita wimbo wa Rayvanny Sensema, hakuna. Tunavyozungumza mimi na wewe, wimbo wa Sensema ndio wimbo ambao umeweza kukaa on trending namba 1 kwa mara ya kwanza wakati unatoka, ikashika namba 3, audio imeshika namba 1 wakati inatoka, akatoa video dance ikashika namba 3. Baada ya siku moja ile video dance ikashika namba 2, wakati huo audio ikiwa imeshika namba 1. Kwa hiyo namba 1 alikuwa Rayvanny, namba 2 alikuwa Rayvanny. Rekodi hiyo tangu muziki umeumbwa duniani na Bongo Flava yake, Rayvanny ndo msanii wa kwanza. Yaani maana yake kuna kina 50 Cent, kina Justin Bieber, wakina Tupac Amaru Shakur, wakina Michael Jackson, sijui wakina nani, wakina nani, wakina Drake, wakina Lil Wayne hawajafikia rekodi aliyoiweka Rayvanny. Ndo msanii wa kwanza duniani kushikilia rekodi wimbo wake mmoja kushika on trending namba 1 na namba 2. Nazungumzia audio pamoja na video dance. Ndio msanii wa kwanza duniani. Alafu kuna mtu anakuambia Rayvanny baada ya kutoka WCB ameshuka. Ameshuka vipi? Namba ni kubwa. Ameshuka vipi? Anawakalisha watu na anavunja rekodi. Ameshuka vipi? Ndio msanii anaongoza kufanya show kubwa tangu Bongo Flava imeumbwa. Nitajie msanii ambaye amewahi kufanya show kubwa zaidi ya Rayvanny. Hayupo. Hayupo kwenye matamasha makubwa na majukwaa makubwa. Ni Rayvanny peke yake. Msanii ambaye ameshawahi kuchukua tuzo kubwa duniani ni Rayvanny peke yake. Rayvanny amekuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, hakuwa WCB. Alikuwa ameshatoka WCB juzi tu mwaka jana. Amekuwa nominated kwenye tuzo za Grammy. Haya ni mafanikio makubwa baada ya yeye kuwa ametoka WCB. Hau kama mtu anakuja na kuambia Rayvanny ameshuka. Labda niwaambie kitu kimoja. Rayvanny sio msanii wa makelele kama hao wasanii wengine ambao makelele ni mengi kuliko kazi zao. Rayvanny ni msanii ambaye anaacha kazi izungumze. Na mimi nagombana sana na Rayvanny kila siku, kila siku. Kuna wakati mpaka tuongee atuzungumze. Naambia Rayvanny bana, mimi mpaka kuna wakati natamani nimchape hata makofi. Rayvanny bana, ndugu yangu, tupige makelele, piga kelele. Ananiambia Pimbi relax.
Mziki utaongea. Moja ya vitu ambavyo nagombana kila siku na Rayvanny ni pamoja na yeye apige makelele. Lakini ananiambia Pimbi, mimi mziki wangu utaongea, show zangu zitaongea, mafanikio yangu yataongea. Bro, Rayvanny baada ya kutoka WCB amesaini mkataba na kampuni ya Ziki more than 1 billion. More than 1 billion amesaini mkataba na kampuni ya Ziki.
Bwana.
Nikikwambia niletee tangu Bongo Flava imeumbwa msanii aliyesaini dili la kufikia 1 billion plus hakuna, lakini amesaini akiwa anajitegemea akiwa Next Level Music. How come mtu anakwambia huyu msanii amekuja kushuka? Sio, umeelewa bro?
Kuelewa.
Rayvanny ndo msanii wa kwanza kutafutwa na wasanii kutoka katika mabara ya Ulaya wakubwa. Nazungumzia akina Maluma. Kwani hawajamuona Diamond? Huyo Maluma hajamuona Diamond? Hajaona nyimbo za Diamond? Huyo Maluma hajaona nyimbo za Harmonize? Hajaona nyimbo za Alikiba? Why alienda kwa Rayvanny? His potential. Nakwambia hakuna msanii mkubwa anakubalika kimataifa tena katika mabara matatu, nazungumzia Asia, Ulaya, Amerika, kama Rayvanny hayupo. Na ndo maana yeye ndo msanii pekee anayefanya show katika matamasha makubwa huko Ulaya, Amerika na Asia.
Nimekupata Mr. Pimbi.
Upo hapo? Sasa au kama mtu anakuambia Rayvanny msanii wa kawaida, ni basi tu apendi makelele. Na mimi huo ni ugomvi wangu mkubwa na Rayvanny, na huu ugomvi hautaisha mpaka Rayvanny akubali kupiga kelele. Na nishamwambia Rayvanny, ugomvi wangu mimi na wewe hautaisha mpaka ukubali kupiga makelele. Wewe ndo msanii una mafanikio makubwa. Wewe ndo msanii ambaye umetangaza Bongo Flava duniani, inakuwaje hutaki kupiga makelele? That's it.